Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika kupendana kwa sababu upendo unastiri wingi wa dhambi. Ukimpenda mtu hutamsengenya kwa sababu utamfuata, utamwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mtu hutamwibia, ila unaweza kuomba kitu alichonacho. Ukimpenda mtu hutamwonea wivu, unaweza kuweka matamanio ambayo ukamuomba kwamba nimependa kitu fulani, hebu nifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Anaendelea kusema tumepewa karama mbalimbali na Mungu. Hizo karama anasema tuzitumie kwa kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu anapewa hiki, huyu ananyimwa hiki. Pastor G anasemaga jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiona wewe umeshindwa, usiwaaminishe watu wengine kwamba hakiwezekani. Adui akumba chochote, lakini anatumia wale waliolala kutengeneza vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunasikiliza miziki mingine haifai kusikiliza, wale watu walipewa wavitumie. Sijui kitu gani kimewakuta wako kule wanatumika. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nyakati ngumu na mbaya, tumezunguka na wingu la mashahidi. Wengine hata sio mashahidi, wanasema tuone atafika wapi na utumishi wake, wanasubiria anguko, waseme tulisema sio mtumishi. Siku ukianguka utajua kiasi gani ulikuwa unafuatiliwa, kwa sababu pia utumishi wetu usioeleweka, wengine hatuwezi hata kuwashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimwambia Jumapili twende kanisani, mimi na wewe unasali. Amua leo kutumia kile ulichonacho kwa ajili ya Mungu. Maisha ni mafupi sana, tunao kazi kubwa sana.